Since Brayo amepata huo dem mpya.
Mm.
Nikaa tu ani value anymore. Nikaa tu anataka huo dem. I think ni poa tu uende ukadate huo dem Ricky, cause nikaa umeacha tu kunidhamini na nifeel tu vibaya.
Na Brayo ataenda wapi?
Ah, sijui labda mi na Brayo tutajoin Broken Hearts Club.
So naona umeleta mrembo.
Eh, huyu mrembo yangu huyu.
Eh, Wambo, do you know why you're here?
No, no, I don't.
You don't? Well, so Ricky, now that she's here, nataka tumwambie kwa nini amekuja hapa leo.
Eh, mi nimekuwa na shida na huyu manzi sana. She's been so hectic. That's what I can say.
Hectic in what way?
Everything actually.
Where?
Unaona hata ako na dread.
Mm.
Eh.
Kwani kukuwa na dread ni mbaya, Wambo? Hizi issues sasa ashai complain?
No, actually ameanza complain tu juzi. That hapendi the fact that niko na dread. Yeah, my hoarse voice is a problem to him. You know, such things. I think tu boy ameboeka na mimi, so yeah, I don't know mbona hata tuko hapa. I think tunafaa tu to break up, right?
Wa, Ricky.
Ah, sijaboeka na yeye. She's lying. Mimi I've been good with her. Ni ile tu nimeona tu mienendo siku hizi zimeanza kuchange.
Mienendo zake.
Yeah, mienendo zake.
Eh.
Actually hiyo voice anasema hata sina shida sana. The way she's been acting all time ndio imekuwa ngori.
Tuingie hapa kwa nini? So like you don't have, so like what is your problem exactly na yeye?
Her character.
Character.
Yeah.
Ako na character iko aje? Kwani uko character yako iko aje?
You know, Angel, the first time we met, ile kitu yenye aliniambia yenye ilinimnice sana about me ni character yangu. So sasa akisema ati character yangu imembo, I'm really, really wondering what's going on.
Eh?
Labda tu yeye awambie.
Hebu tuelezee vizuri.
Yeah, she's been ana switch. From the time tulipata, she's been changing character. Nimeona yeye si the same person I met the first time. But
Kwani alikuwa aje before?
alikuwa mcalm, alikuwa nini, but right now kwa nyumba hata vikombe zimepasuka nini, we've been having trouble.
Wow, vikombe zimepasuka juu ya
Yeah.
This is the first time I'm hearing about it.
vikombe zimepasuka juu ya eh.
Anadeny kesi. Yeah, alipasua vikombe, alikuwa anataka kunipiga kwa nyumba. Si mimi actually. I'm not violent.
So like yeye ndo ako physical na wewe?
Amechange tu character, hakuwa hivyo before. Sahii ndo zimechange. Actually after aeke dread.
Eh.
Yeah.
He?
Akinimit alikuwa anajua nitaweka dread. Hata nilikuwa na baby locks, nilikuwa nimefunika na braids. So nilikuwa na dread hata.
So do you feel like maybe yeye hataki mtu mwenye ako na dread saizi ama like
I think tu ameboeka na mimi, cause mtu akiboeka na wewe hivi ndio anaanzanga kuongea. So mimi niko tu ready tuachane. Sijui mbona ananishikilia. Anataka ni change, anataka nikuwe mtu mwenye si mimi. Anataka ni walk around eggshells nikiwa around him. Anataka ni eke weave. Anataka nikuwe navaa nguo fulani zenye yeye anataka, zenye amenunua, zenye zinamnice, zenye zinamfanya feel ni kama mi ni dem yake. Na since hanitaki venye niko, mi naona tu tuachane, hakuna haja.
Ah. So like yeye amecomplain kuhusu vitu mingi venye you just want her to be what you want. Kama unamnunulia nguo.
Yeah. Yeah, actually that is the case.
Aha.
Yeah.
Wow, so like sio ni kama ni kuchange mtu ama? Eh.
No, she changed. Hakuwa hivyo.
Hakuwa hivyo.
Hakuwa hivyo, yeah.
Wa?
Yeah.
Hehe. So like na wewe nikuulize because umesema hizo vitu zote, si mtu sometimes huwa ana compromise for the one they love.
Eh, totally na nimecompromise vitu nyingi, hujawahi cheki boxer za huyu kijana nikimwoshea.
We? So anakufulianga.
Eh, ananifuria na kubali.
Eh.
Yeah.
Na sio that's a good thing, right?
Yeah, actually I love her. Yeah.
Eh, na sasa like hizi vitu zingine zenye una complain kumuhusu, huwezi uka compromise pia wewe like uaccept venye.
Unajua nini?
Ah.
Shida huu kijana ni Brayo beshte yake.
Aha.
Brayo hakuwa na dem tukianza kudate. Alafu akapata dem. Kupata dem, huu dem I think ni the exact kind of woman mwenye umse anataka. So ndio amekuwa akinicompare every time tukiwa na Brayo na huu dem yake.
Ah.
Anashinda akisema, "Oh, sijui nikuwe kama huu dem." Hivyo tu.
Unaget?
Sasa wewe una feel aje?
Inanipea pressure nyingi. Like, unajua
Wow.
ukipenda mtu umempenda, si ndio? Acheki hadi namfulia boxer, nimeishi na yeye kwa nyumba yenye hata siwezi ishi, siwezi hata ambia mabeshte wangu penye naishi. Nime stand by him through thick and thin. Alafu hii ndio story ananiletea. Ingekuwa wewe ungefanyaje?
Wow, Ricky.
Imagine hadi anaitwa kaa brother yangu. Nilimpenda tu, yani tu siku ya kwanza. Naye alikuwa anasema ananipenda, ako comfortable na mimi. Chochote chenye nilikuwa tu nafanya alikuwa poa nayo, lakini sahi nikaa nataka tu huo beshte, dem ya beshte yake Brayo.
So like wewe unapenda dem ya Brayo?
She's been feeling that way tangu.
Na
But na juu just nimem ile najaribu kumforce akue like ka beste ya dem ya beste yangu, unaona.
but sasa nikuulize, sio ni kama like mbona unamforce kwa si unajua wasichana kwanza venye wanasikianga vibaya ukiwa compare na mtu mwingine.
Hapana, si hivyo, yani she was like that girl before.
Okay.
But sasa saizi ndio na feel nika alichange, amekuwa distant na mimi kidogo. She's not the girl I used to know.
Wow, I think mi na understand what you're saying and I get what you're saying.
But I love her.
Unampenda?
Nampenda.
We, na wewe unampenda?
Vile tu amefanya ni feel siku hizi, anafanya tu ni feel tu nikaa siko kwa game yangu, A game.
Yeah.
Anafanya ni rethink about my life, decisions zenye nimemake. Unajua hadi tulipatanga mtoi, lakini nikapata miscarriage. Na nikastand tu na yeye.
Wow.
Huu kijana hadi kuna time hakuwa na pesa na nilistand tu na yeye.
Hai.
Lakini unacheki sahi since Brayo amepata huu dem mpya, nikaa tu ani value anymore. Nikaa tu anataka huo dem. I think ni poa tu uende ukadate huo dem Ricky, cause nikaa umeacha tu kunidhamini. Unanifeel tu vibaya.
Na Brayo ataenda wapi?
Ah, sijui labda mi na Brayo tutajoin Broken Hearts Club.
Wow. Na niko, wait, let me ask because clearly yeye ako like wewe unapenda huyo dem ya Brayo, but huyu amesema ulikuwa kama huyo dem before ukachange.
Sasa nilichange aje? Mtu anachangingi aje? Seriously. Anataka kusema niliget comfortable vile nilimuingiza box na yeye. Na yeye alikuwa ananilianga tu vitu. Yaani hadi tukitembea tu ananunua smokie. Ananipeleka tu out. Alikuwa anafanya hizo vitu, siku hizi ni kwa nyumba tu anani zero graze. Hakuna kitu anataka kunifanyia. Kuna.
Ai.
Mi naona Brayo ndio shida hapa. She has been feeling that way. Brayo is my best friend. Shida every time tuna hang out na yeye nini nini nini, yeye hataki. Ananiambia hapana, usiende, unaona. Sasa hiyo ndio na feel like anajaribu kuni inaitwaje ile anaku from your friends, your friends, unaona.
Yeah.
Sasa obviously pia mi na feel ka yeye, but yeye mi naona ni story ya character ndio alichange, unaona.
So unaona kama yeye hataki uhang out na Brayo?
Obviously.
Because of dem ya Brayo.
Hata sijui kaa akienda huko anaendanga kuona Brayo ama anaendanga kuona dem ya Brayo, cause tangu Brayo apate dem, hizo nini, hizo ma unajua kutoka kwenda kwa Brayo zimekuwa nyingi.
Si demu ya Brayo.
Anaenda kwa Brayo tu all the time, ako kwa Brayo, ako kwa Brayo, ako kwa Brayo. And I don't think hata dem ya Brayo anafurahi ukienda enda huko. Ama labda kuna vitu mnafanyanga na yeye huko zenye sijajua.
Wewe na dem ya Brayo mko close?
Hapana, si cheat na yeye. Si cheat na Angie.
Mbona basi anataka nikuwe kaa dem ya Brayo kama haja cheat na yeye?
Wow.
Anataka tu nikuwe kaa yeye, anataka tu kila kitu nifanye kaa, oh sijui dem ya Brayo anachekanga hivi nicheke hivyo.
Huh?
Dem ya Brayo anavaanga hii weave nivae hiyo weave. Dem ya Brayo anapikanga by saa 2 pia mi nifanye hivyo. Anavaanga hivi, anaangaliananga hivi, anaongeanga hivi, yani tu kila kitu ni huyo dem.
So anawacompare.
Anatucompare sana. Yaani anataka tu nikuwe huyo dem. Na mi sikuanga huyo dem. Alikuwa anajua exactly chenye ana get into akikutana na mimi. Lakini sasa anajifanya ni kama nilimbetray. Unajua nilikuwa nimepaka makeup alafu nikatoa nikafanana na crocodile. Hivyo ndo anasema.
Wow. Kai Ricky.
Mm-mm. Anani victimize yeye. Mimi hii story yote mi naona imetokana tu na juu ya story ya Brayo. Yeye na Angie ni mabeste, but Walijuana through.
Mi Na Angie si mabeshte.
Oh, wewe si mabeshte?
Imagine nilikuwa nimemlike, lakini tu tangu unajua saa hii kucompare huwezi tu like mtu mwenye mnacompare na yeye all the time.
Ah. Yeah.
Alafu hadi tukiongea na huyo Angie anashindanga akiniambia hizi mavitu, imagine. Anambia, oh, sijui chali yako alicomplain au kufanya nini. Imagine anaenda kunidiscuss na Angie.
So unamdiscussingi na Angie.
Hapana, hapana babe, mi Angie, we are not that close. Brayo ndio best yangu, yeah.
You're not that close. Oh, hadi kuna time walikuwa na hang out kwa Brayo na Angie, saa ile Brayo hayuko.
Na wewe ulikuwa wapi?
Mi nilikuwa tu kwa nyumba nikimwoshea boxer.
Guy. Ricky.
Hapana, I didn't do that. She's lying to you actually.
Eh. Ay, hapana, because unajua
Okay, nishaifika nikitafuta Brayo, nikamkosa,
ukamkosa na haukurudi kwako.
aliniambia ametoka tu kidogo, acha ni hang out kidogo, Brayo akam, alafu tuende.
Okay. So
Actually hiyo siku Brayo alikaa like 2 hours, sijui alienda ulevi. Akakam, ndio tukaishia na yeye sasa mtaa, unaona.
2 hours alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini na huyu dem 2 hours? Ulikuwa unafanya nini, babe? Seriously, 2 hours. 2 hours ulikuwa unagojea Brayo, hivyo ndio unataka ni buy, si ndio?
Alikuwa anapika lunch akaniambia tulia, tulia ukule alafu uishie, unaona.
Ukae, si ndio? Ukakula chakula na ukamkula pia, si ndio?
Sikumkula babe. Sikumkula huyo, she's like a sister to me.
Ah! Ha, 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 ha.
I can't do that.
Ah.
Hapana, acha kufikiria hivyo.
Hivyo ndio wanasemanga. Mi najua hao watu, nawajua vibaya.
sasa wewe una feel aje kufeel kujua kama alikuwa uko?
Ndani yangu angel. Yaani ndani yangu tu ni moto inawaka. Unajua ukipenda mtu, alafu inafika tu place anaanza kutodhamini, anakuangalia ni kaa we ni mafi. Unajua? Na mi nitafanya nini? So mi nimedecide tu, mi nirudi tu ile ghetto nilikuwa naishi. Niendelee tu kuishi vile nilikuwa naishi cause hii mapenzi, wacha tu end up na Angie vile tu anataka. Si ni Angie unataka, Ricky?
Hapana. Si Angie babe.
Ni Angie unataka?
Si Angie babe. Ni wewe ndio nadai. Wewe ndio mpenzi wangu wewe.
So decision yako ya mwisho, like wewe unataka kuhappen aje? Unataka a change nini ama what happens?
Actually from now siwezi mcontrol tena character nini nini. I'll just stick with her hadi okay, ikifika tu time yenye naona siwezi, nita back off, but for now bado niko naye.
Uko na yeye na wewe
I'll still try.
Si ndio hiyo basi?
mtakuwa bado pamoja. So you are not going anywhere venye umesema.
I'm not going anywhere, anywhere. This is my house, this is my life, this is my man. Tunakaa na yeye.
Okay.
Angie akitaka kuingilia atajua.
Ah. Well, guys, tell me what you think of this relationship ya Wambo na Ricky. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.